Siku hii ya leo nimekuja na fundisho, na fundisho hili nilikuwa nimelianza hapo jadi, tena ninaliendeleza. Nilikuwa nimeongelea kuhusu vipengele tofauti tofauti kuhusu habari za laana, na siku hii ya leo tena nimekuja ili niendeleze. Leo ningependa niongee kuhusu habari za aina ya laana ama aina za laana. Laana ziko aina nyingi. Sasa kuhusu habari hii ya aina za laana, hiyo ndiyo ningependa popote ulipo, kila unaponisikiliza na kunifuatilia, utege sikio yako vizuri, alafu unifuatilie na tuone hizi laana ni nini ama ni gani. Tutakapozifuatilia mpaka mwisho, najua ya kuwa utapata faida ya Mungu. Sasa popote ulipo, na kuomba uandamane pamoja nami ili ninapoanza mpaka nitakapomaliza tuone laana hizi ni nini. Kwanza ningependa nianze na andiko kidogo, na andiko lenyewe ni la kitabu cha Ufunuo 22 kubwa mstari mdogo wa 3. Wacha tuone Mungu alisema nini kuhusu habari ya laana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 kubwa mstari mdogo wa 3. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 kubwa mstari mdogo wa 3 inasema hivi: wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Kupitia hilo andiko fupi tunaona Mungu anaanza kuongea kuhusu habari ya mji ule ambao tunautarajia, ule mji ambao unakuja, ule mji utakaokuja baada ya hii nchi tunayoishi kuondoka. Kuna nchi nyingine itakuja. Hapo aliposema ya kwamba angalia, nafanya jambo jipya, natengeneza nchi mpya ambayo hii nchi ya kwanza itatoweka. Sasa anasema katika nchi ile ambayo tunaitarajia kama sisi ambao ni watu wanaitwa Wakristo, anasema katika nchi hiyo hakutakuwa na kitu chochote ambacho kinaitwa laana. Ndio inasema wala hapatakuwa na laana yoyote tena. Katika nchi hiyo hakutakuwa na kitu chochote kinaitwa laana. Sasa laana ni kitu ambacho kiko katika ulimwengu huu wa saa hii, na kinafaa kiishe wakati bado tungali hapa ulimwenguni, kwa sababu tukishaondoka hapa ulimwenguni, huko tunakoenda hakutakuwa na kitu ambacho kinaitwa laana. Sasa kupitia hilo andiko ndogo inaonyesha ya kwamba kuna laana duniani, na mtu yote ambaye anaweza akasema ya kwamba hakuna laana duniani, basi huyo hayuko duniani, ama yeye hafuatilii masuala ya imani. Lakini kama wewe unayenitazama na mimi niliye hapa, ninaamini ya kwamba una habari ya kuwa kuna laana duniani. Sasa leo nimekuja ili tuone hizi aina za laana ni gani, na tutakapofuatilia hizi zote ili tufike mwisho, tutajua ya kuwa ni laana gani ambayo tumehusika ndani yake na tunaweza tukajiondoa vipi katika hizi laana. Sasa aina za laana zenyewe ni hizi. Ningependa nianze na aina ya kwanza ya laana. Aina ya laana ya kwanza ni inaitwa laana ya ukoo. Laana ya ukoo. Laana ya ukoo ni gani? Laana ya ukoo ni laana ya kabila. Unaweza kuwa wewe pengine uko kabila fulani, ama wewe ni wa ukoo fulani, na ukoo wenu huo kuna kitu ambacho huwa kinautatiza. Ukiangalia shida yoyote inayopata hiyo kabila yenu, ama shida yoyote inayopata huo ukoo wenu, ama shida yoyote inayopata hiyo kabila yenu, ni shida ile ile moja, na inajirejelea, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu. Kama tunaona kabila zingine hazina uwezo hata wa kutoa viongozi, hata kuongoza. Tangu dunia ilipoanza mpaka leo hatujawahi sikia ya kuwa kiongozi ametoka katika kabila hilo, ama kiongozi ametoka katika ukoo huo, ama kiongozi ametoka katika familia hiyo. Sasa tunapoona kitu kama hicho, tunajua ya kwamba hiyo kabila imelaaniwa. Pengine tuangalie maandiko matakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura kubwa ya 23 na mstari mdogo wa 3. Tuone Mungu aliongea nini kuhusu habari ya laana ya ukoo. Haya ni mambo yanawapata wanadamu, na wewe ukiwa ni mwanadamu Huenda unaweza kuwa umehusika katika njia moja ama njia nyingine kuhusu habari hizi za laana. Tunapoangalia kitabu cha Kumbukumbu 23 mstari mdogo wa 3, Mungu anaongea kuhusu habari ya kabila mbili. Kuna kabila moja hapa inaitwa Muamoni na kuna kabila nyingine inaitwa Mumoabi. Hizi kabila mbili hizi, wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri wanaenda katika nchi ya Kanani, hizi kabila mbili zilifika, wana wa Israeli walifika huko njiani wakawa wamezuiliwa na hizi kabila wasipite katika nchi yao, wasipite katika ardhi yao, wasitumie kitu chochote kutoka kwao. Sasa tangu siku hiyo Mungu akaja akawakasirikia. Hiyo ilikuwa ni shida ya kwanza ambayo kabila hizi mbili zimefanya. Na pia shida nyingine ambayo imehusika na hizi kabila mbili ni kwamba walikuwa ni wale watu wa kizazi cha Lutu, wale wana wa Lutu wawili waliozaa na Lutu mwenyewe. Sasa unaona hii kabila ilikuwa imelaaniwa katika njia fulani ya kwamba watoto wamezaa na baba yao. Alafu tena baada ya kuwa watoto wamezaa na baba yao, kizazi kikapatikana. Hiki kizazi ni kizazi ambacho kina question mark kwa Mungu. Na tena baada ya hapo tena wakaja wakafanya kosa la pili, kuwazuia wana wa Israeli wasipite katika nchi yao. Sasa tangu siku hiyo Mungu akaja akawakasirikia. Akasema katika kitabu cha Kumbukumbu 23:3 ya kwamba Muamoni wala Mumoabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Mungu alikuja akawalaani mpaka kizazi cha 10. Unaposikia kizazi huwa ni miaka 50. Sasa unaposikia kabila limelaaniwa mpaka kizazi cha 10, ina maana kwa muda wa miaka 500 hamtapokea faida yoyote wala hamtaona uzuri wowote. Yaani mmezuiliwa hicho kitu kwa muda huo wote. Sasa Mungu alikuja akawazuia kwa muda wa miaka 500. Akasema ya kwamba hawataingia katika patakatifu pa Bwana. Hawa watu walikuwa wamepigwa marufuku kwenda kumuomba Mungu katika nyumba ya ibada kwa muda wa miaka 500 kwa sababu ya kosa la mababu zao, kosa ambalo babu zao ndio waliofanya. Wakawa wamepata hiyo shida, wakazuiliwa. Hawa walikuwa wameandamwa na kitu ambacho kinaitwa laana ya ukoo. Sasa hiyo kabila yote na ukoo huo wote ulikuja ukazuiliwa kuingia katika mahala patakatifu kwa muda wa miaka 500. Ni kwa sababu ya hayo makosa mawili ambayo nimeyazungumzia. Kuna laana ya pili. Laana ya pili ni laana ya kabila. Laana ya pili ni laana ya kabila. Tunapoangalia laana ya kabila, tunaona kuna mtu alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa ana watoto wake 12. Na kila mtoto wa Yakobo alikuwa ni taifa kivyake. Na ndio sababu unaambiwa Yakobo amezaa mataifa 12. Sasa tunapoangalia mtoto mmoja katika wale watoto wa Yakobo, huyu mtoto alikuwa anaitwa Rubeni. Rubeni alikuja akapata laana kutoka kwa baba yake baada ya kuwa kuna kosa fulani ambalo alilifanya. Na kosa hili lilikuwa ni kutembea na mke wa baba yake. Huyu mtoto alitembea na mke wa baba yake. Sasa baada ya hapo baba yake akaja akamlaani. Akasema, wewe Rubeni, wewe najua ya kuwa wewe u mzaliwa wangu wa kwanza, lakini kwa sababu ya lile kosa ambalo umelifanya utaandamwa na maneno 1, 2, 3. Pengine tuangalie katika maandiko matakatifu tuone yeye aliambiwa nini na baba yake. Tunapoangalia kitabu cha Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 3. Kwanza tukianzia mstari wa kwanza tunaona Yakobo aliwaita watoto wake wote akawaambia, kusanyikeni hapa ili niwaambie yale yatakayowapata siku zijazo. Sasa baada ya hapo akaanza kuwabariki. Akasema katika 49 mstari wa 3, akaanza na yule mkubwa kabisa alikuwa anaitwa Rubeni. Akasema, Rubeni, wewe umzaliwa wangu wa kwanza na nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu ukakitia unajisi kitanda changu. Tunaona huyu mtoto huyu baba yake wakati anambariki maneno yanakaa ni kama ya laana. Akasema, wewe Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, tena nguvu zangu, lakini wewe umeruka mipaka kama maji.
Hata ukakilalia kitanda cha baba yako. Anamwambia sasa laana yake ya kwamba usiwe mkuu, wala usiwe mkuu kabisa siku zote utakazoishi hapa duniani. Na ndio tukiangalia huyo mtoto ambaye anaitwa Ruben, mtoto mkubwa wa familia ya Yakobo, tunaona huyo mtoto amekuwa ni kama hata hayuko. Tunaona wengine wana majina, tukiona Lawi ana jina, tukimwangalia Yuda ana jina, tukimwangalia na hao wengine wote wana majina. Lakini tukimwangalia huyu Ruben, hata hakuna mtu ambaye anamtambua katika Israeli. Saa nyingine hata unaweza kuja ukafikiria ya kwamba hayuko, ni kwa sababu alipokea laana hiyo. Tunapoangalia kitabu cha Kumbukumbu, tunaona pia mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa anabariki hizi kabila 12 za Israeli, yeye kuna kitu pia amesema kuhusu kabila hiyo ya Ruben. Tunapoangalia kitabu cha Kumbukumbu 33 mstari wa 6, kitabu kinasema ya kwamba Ruben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Tunaona pale mwanzo baba yake alipokuwa amembariki, hakumbariki bali alimbariki laana. Alimtamkia laana. Alikuwa ni mtu ambaye anafaa afe wala asiwe katika hata uso wa nchi. Tena akasema hata asije akaingia katika kao lake. Lakini tunaona Musa anakuja anampunguzia makali. Anasema wewe Ruben, kuishi utaishi wala hautaongezeka. Kufa hutakufa, utaishi lakini utakuwa mchache kabisa. Maana yake hutaongezeka. Sasa akawa yeye ataishi lakini uzao wake hautakuwa na jina, hautakuwa mkubwa, hautakuwa maarufu. Ni kwa sababu kabila la Ruben lililaaniwa. Na wewe kweli kama umetoka katika kabila ambalo limelaaniwa, kitu ambacho tunaweza kuona katika kabila hilo ni kwamba linabaki kabila ndogo tu siku zote. Hata ukijaribu kulitafuta katika makabila mengine yaliyoko katika uso wa nchi, hilo kabila unaona ni kwamba halionekani. Vitu vyake vinakuwa vitu vya duni, lenyewe jina lake halitambuliki, linapoenda katika mambo inayohusika na jamii halitambuliki. Sasa unaona linakuwa ni kabila la shida shida. Hiyo huwa ni laana ambayo inaitwa laana ya kabila. Sasa laana ya kabila iko. Na laana ya tatu inaitwa laana ya nchi. Laana ya nchi ni gani? Tunapoangalia katika maandiko matakatifu, tunaona mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Yoshua. Yoshua alipoingia katika nchi ya Yeriko, alikuta ya kwamba hiyo nchi imejengwa ukuta, imezungukwa yote, na hakuna mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kuingia wala kutoka katika mji ule. Alipofika hapo, kuna maneno ambayo aliyafanya katika hiyo nchi. Pengine tuangalie katika maandiko matakatifu tuone Yoshua naye alifanya nini alipofika katika hiyo nchi. Tunapoangalia kitabu cha Yoshua mwenyewe huyo, yeye ndiye aliyepambana na huo mji wa Yeriko. Tunapoangalia kitabu cha Yoshua 6 kubwa mstari mdogo kuanzia wa 26, hicho kitabu kinasema hivi: naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akisema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinua na kujenga tena mji wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza, na tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake wa kuume aliye mdogo. Yoshua aliweka laana mbili katika mji ule. Akasema, huu mji umetusumbua kwa muda wa siku 7 kuuzunguka na kubomoa huu ukuta. Sasa kama tumefanikiwa kubomoa huu ukuta kwa uwezo wa Mungu, basi na alaaniwe mtu yule yeyote atakayejaribu kuinua kuta za mji huu kwa kufiliwa mtoto wake wa kwanza. Na atakapokuwa amemaliza kuinua mji huu na kuweka malango yake, wakati atakuwa anainua malango ya mji huu, na afiliwe na mtoto wake mdogo. Tunaona ya kwamba hiyo shida ilikuja ikampata mfalme mmoja katika Israeli, alikuwa anaitwa Mfalme Hilkia. Mfalme Hilkia alipojaribu kuja katika mji huo, akafika akasema, nyinyi watu, nyinyi ni watu wa ajabu sana. Mnaishi katika mji mzuri, lakini mji umebomoka, hata kuta zake hazijajengwa, hata malango yake haijajengwa. Basi akasema, na huu mji na kuta zake zijengwe mara moja. Akaamrisha. Walipoanza tu kujenga hizo kuta, ikapatikana ya kuwa mtoto wake wa kwanza akapatwa na mauti.
Na walipomalizia kujenga hizo kuta wakaweka hata na malango, na mtoto wake mdogo akafa saa ile ile, ambapo hawa watoto wake wote walikuwa ni watoto wa kiume. Sasa hiyo ilikuwa ni laana ya nchi ambayo ilikuwa imetamkwa katika hiyo nchi ya Yeriko. Baada ya hapo sasa ikawa hakuna kitu kingine chochote ambacho kiliendelea katika mji huo, ni kwa sababu maneno ya laana yalikuwa yameshatamkwa katika mji huo. Na hayo maneno tangu Yoshua ayatamke mpaka wakati wa mfalme Hilikia, hayo maneno yalikaa muda wa miaka 600 angani. Ndio ujue laana huwa haizeeki, na laana inaweza ikakaa hata miaka 1000. Bora tu isipate tu sababu ambayo itafanya ifanye kazi. Inaweza ikakaa hata miaka 1000 hata 2000. Sasa hiyo laana ya Yoshua ilikaa miaka 600 na mwishowe ikaja ikapata sababu na ikamwangamiza huyo mfalme kupitia uzao wake. Hiyo ilikuwa ni laana ya nchi. Sasa kuna laana nyingine inaitwa laana ya ardhi. Laana ya ardhi ni gani? Tunapokumbuka habari za Kaini na Abeli, tunakumbuka laana ya ardhi. Wakati Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, unaambiwa kuna damu ambayo ilimwagwa katika ardhi. Na hiyo damu ilipomwagwa katika ardhi, ardhi ilikuja ikalaaniwa. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 8 hapo, utaona ya kuwa hiyo ardhi kweli ililaaniwa. Sasa kupitia hicho kitendo ambacho Kaini alimfanyia ndugu yake Abeli, ardhi imelaaniwa. Na hiyo tukiangalia tunaona ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa laana ya ardhi. Laana ya ardhi chanzo chake ni kumwaga damu isiyo na hatia. Laana ya ardhi ni kumwaga damu isiyo na hatia. Kwa mfano watu wa kike hawa, wamama wetu hawa na wadada zetu hawa, wanashika mimba alafu wanatoa ile mijusi na wale watoto wachanga ambao siku zao hazijatimia. Sasa wakati wanamwaga hiyo damu katika ardhi, hiyo ardhi inalaaniwa. Wakati vita vinatokea katika ardhi, kwa mfano nyakati zile ambazo tulipigania uhuru hapa Kenya, kuna damu ambayo ilimwagika. Hiyo ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba ardhi imepata laana. Na ardhi ikiwa imelaaniwa huwa inatapika watu. Sasa unaweza kuona ya kwamba ardhi imekuchukia. Ukijaribu kufanya mambo yako katika hii nchi ya Kenya kwa mfano, wewe huendelei. Ni kwa sababu kuna kitu ulikifanya kilihusika na damu ya mtu ama kilihusika na kumwaga damu. Sasa wewe nchi inaweza ikakukataa kabisa mpaka ukagura hapa nchini ukaenda kuishi nchi nyingine. Lakini laana ya ardhi ni kwamba hiyo laana iko na huwa inashika watu. Sasa unapoishi hapa duniani ukuwe makini, usije ukahusika katika laana ya ardhi kama vile Kaini alivyohusika katika laana hiyo kwa kumuua ndugu yake Abeli. Hiyo inaitwa laana ya ardhi. Na kuna laana nyingine inaitwa laana ya Taurati. Laana ya Taurati ni laana ya kukufuru maneno ya Mungu, laana ya kukufuru sheria za Mungu. Hiyo inaitwa laana ya Taurati. Laana ya Taurati hii tunaiona pale Yesu Kristo pale alipokuwa amedungwa pale msalabani. Tunapoangalia kitabu cha Wagalatia 3:13, wacha tuone hicho kitabu kinasema nini kuhusu laana ya kitu ambacho kinaitwa Taurati. Kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 3 kubwa mstari mdogo wa 13. Wagalatia 3 kubwa mstari mdogo wa 13 inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyeangikwa juu ya mti. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, maana alifanyika laana kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aliyetundikwa juu ya mti. Kwanza, laana ya Taurati ni laana ya kukufuru maneno ya Mungu. Mungu alipochukua hatua ya kumtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje hapa duniani akaukomboe ulimwengu, kuna watu walikuja wakasimama kinyume na neno la Mungu, wakasema ya kwamba huyu hakutumwa, huyu hatafanikiwa katika shughuli zile ambazo ametumwa kuja kufanya hapa duniani. Basi wakaja wakamfanyia njama, na walipomaliza kumfanyia njama wakaja wakamuua kinyume na kifo cha kawaida. Maana yake walienda kinyume na neno la Mungu, wakahusika katika kumwaga damu isiyo na hatia. Baada ya hapo ya kuwa wamemuua tena, wakaja wakamsulubisha.
Katika msalaba. Walipomaliza kumsulubisha, unaambiwa hicho kitendo kilionyesha ya kwamba kuna kitu ambacho kimeitwa laana ya Taurati. Maanake wamekufuru Mungu, wamekataa maneno ya Mungu. Mungu amesema Yesu Kristo aje kwa ajili ya ukombozi, wao wanapanga njama, wanamuua kinyume na maneno ya Mungu. Sasa walilikataa neno la Mungu, na Mungu anasema kama vile walivyolikataa neno lake katika fahamu zao, naye pia aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wakafuate huo uchafu. Kupitia hilo andiko hilo la Wagalatia 3:13 tunaona ya kuwa kuna kitu ambacho kinaitwa laana ya Taurati. Sasa Kristo alikufa kwa ajili yetu ili akafute hiyo laana ambayo watu walipanga njama kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kweli alifuta. Na ndio unaambiwa hakuna hukumu tena katika yule aliye katika Kristo Yesu. Sasa sisi tangu siku hiyo Kristo alipokufa kwa sababu ya laana hiyo ya Taurati alituweka huru, na sisi tangu siku hiyo tuko huru kweli kweli. Hiyo imeitwa ni laana ya Taurati. Laana nyingine inaitwa laana ya binafsi. Laana ya binafsi ni laana ambayo unajisababishia mwenyewe. Kuna watu wengine huwa wanajilaani wenyewe. Hakuna mtu ambaye amehusika katika maneno yao, hakuna mtu mwingine ambaye amewalaani, bali inapatikana ya kuwa wamejilaani wenyewe. Na laana ya binafsi mara nyingi huwa inatokana na kinywa chako mwenyewe. Kinywa chako kinanena nini? Tunapoangalia kitabu katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mithali kubwa 18 mstari mdogo wa 21 kinasema hivi. Mithali 18 kubwa mstari mdogo wa 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wapendao kuutumia watakula matunda yake. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa laana ya binafsi. Laana ya binafsi huwa inatamka ya kuwa wewe inategemea ya kwamba wewe unajitamkia nini. Kuna mtu huwa anajiongelesha tu maneno ya negative, negative, negative. Basi wewe utakuwa tu ni negative maishani mwako. Na kuna mwingine anaweza akajiongelesha maneno ya positive, basi huyo mambo yake yatafanikiwa tu. Sasa kufanikiwa kwako na kutofanikiwa kwako, kubarikiwa kwako na kulaaniwa kwako inategemea ni maneno gani yanayotoka katika kinywa chako. Na ndio sababu ukisoma kitabu cha Mithali 23 kubwa mstari wa 7 mdogo inasema ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na ni kweli, nafsi yako ikishawaza kuwa wewe huwezi, basi ndio huwezi, ndio hiyo laana ishakupata hivyo. Na nafsi yako ikiwaza ya kuwa unajiweza, basi wewe unaweza siku zote. Wacha tusome andiko moja hapa tuone kuhusu habari hiyo. Tunaposoma kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 6 kubwa mstari mdogo wa 45. Luka Mtakatifu 6 kubwa mstari mdogo wa 45 inasema hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazao moyo wake. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Inasema ya kwamba kuna hazina mbili za moyo, kuna hazina njema na hazina mbovu. Sasa mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo mabovu. Basi kinywa cha mtu hunena yale ya ujazao moyo wake. Sasa kama una hazina njema ndani ya moyo wako, basi kinywa chako kitanena uzima, na kama una hazina mbaya ndani ya moyo wako, basi kinywa chako kitanena laana. Sasa kuna laana ambayo inaitwa laana ya binafsi. Hiyo inategemea maneno yako. Kama maneno yako ni mazuri, basi baraka itakuwa juu yako, na kama maneno yako ni mabaya, basi laana itaandamana na wewe. Hiyo inaitwa laana ya mtu binafsi ama laana ya binafsi. Na kuna laana ya mwisho hapa inaitwa laana isiyo na sababu. Kuna laana nyingine ambayo inaweza ikakuandama wala si kwa kutaka kwako, bali ni mtu mwingine amekuonea tu na amesababisha laana hiyo ikufuate. Inaitwa laana isiyo na sababu. Kuna watu wanapanga maneno mabaya juu ya wengine, yote ni kwa sababu ya kutaka tu kuwalaani. Pengine mtu ana cheo kukushinda na hujamkosea jambo lolote, anakulaani. Pengine mtu ana umri kukushinda na hujamkosea jambo lolote, lakini anakulaani tu kwa sababu ana wivu na wewe ama ana chuki na wewe. Hiyo inaitwa laana isiyo na sababu.
Tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali, Mithali 26 kubwa mstari mdogo wa pili. Wacha tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Tunapoangalia kitabu cha 26 kubwa mstari mdogo wa pili kinasema hivi: kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Unaambiwa kama mbayuwayu katika kutangatanga kwake na kama shomoro katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sasa kuna laana nyingine ambayo inaitwa laana isiyo na sababu. Huwa inazunguka zunguka ikitafuta mtu impate, na hiyo huwa inatafuta mtu ambaye ana madhaifu fulani. Hujakosea mtu mwingine, lakini wewe una madhaifu tu. Pengine wewe ni mvivu wa kuomba, pengine wewe ni mvivu wa kusoma neno la Mungu. Sasa inatumia tu huo udhaifu, alafu inakushika. Inaitwa laana isiyo na sababu. Pengine mtu amekuchukia tu ni kwa sababu unafanya vyema, naye mwenyewe ameshindwa kufanya vyema, lakini uwezo wako ni mdogo. Anatumia hiyo nafasi tena, baada ya hapo anakulaani. Tunapoangalia Ayubu, mateso yote ambayo alipitia, tunapomwangalia shetani wakati alienda kumshtaki Ayubu, Ayubu alikuwa hajafanya kosa lolote, lakini shetani alitafuta mbinu zote, akasema, Mungu, najua ya kwamba wewe umemwekea huyu Ayubu ulinzi. Mungu, najua ya kwamba wewe unampenda huyu Ayubu. Mungu, najua ya kwamba wewe umempa huyu Ayubu mali nyingi, na ndio sababu anakucha wewe. Basi jaribu kumuondolea tu hizo vitu, uone kama hata kufuru. Sasa shetani na Mungu akaongea maneno fulani hapo kuhusu habari ya Ayubu. Baada ya hapo Mungu akamwambia shetani, nenda ukaguze vyote alivyo navyo, lakini kwa roho yake usiguze. Hiyo ilikuwa ni laana isiyo na sababu ambayo ilikuja ikampata Ayubu. Ni kwa sababu Mungu na shetani walikuja wakapanga maneno kinyume chake ili kutaka kumjaribu imani yake. Sasa pia tunaona laana isiyo na sababu inaweza ikampata mtu ili kumjaribu imani yake. Laana isiyo na sababu inaweza ikampata mtu ili kujaribu imani yake. Sasa kama wewe kweli uko hapa duniani, kwanza unafaa ukae ukijua ya kwamba laana ziko, na laana inaweza ikakupata wakati wowote. Kuna laana aina tofauti hizo ambazo nimezitaja tangu nilipoanza laana ya kwanza mpaka wakati huwa sasa ambao namalizia hiyo laana ya mwisho. Sasa siku zote ambazo unaishi hapa duniani, ukae ukijua ya kwamba uko katika dunia ya laana. Uishi makini, usiwe ni mtu ambaye unajihusisha na mambo ambayo hayakuhusu, usiwe ni mtu ambaye unajihusisha kwa mambo mabaya. Ujue ya kuwa laana itakupata wakati wowote. Sasa siku zote ambazo utakaa hapa duniani, jaribu kuwa makini sana na maisha ambayo unaishi. Kama kweli utakuwa makini na maisha ambayo unaishi, utaanza kuona raha ya Mungu tangu ukiwa hapa duniani, kwa sababu hizo laana utakuwa unasikia tu ni kama historia, hazitahusika na wewe. Na tena pia utakapoingia katika ule mji ambao nilikuwa nimeusema nilipoanza haya mafundisho, basi ule mji unaambiwa hauna laana yoyote. Sasa wewe utakuwa umefuzu kabisa na umeingia mahali ambapo panakufaa kukaa. Na mtu yote ambaye ana laana hataingia katika mji ule. Haijalishi ni laana binafsi, haijalishi ni laana ya ardhi, haijalishi ni laana ya mtu amekuchukia wala nini. Laana hizo zote, utakapohusika na laana yoyote katika hizo, hautaingia katika mji ule. Sasa jaribu mbinu zozote ambazo unaweza kuishi hapa duniani, usihusike katika laana yoyote. Na ndio sababu tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 kubwa mstari mdogo wa 27. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari mkubwa sura ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari mdogo wa 27 inasema hivi. Ufunuo wa Yohana 21:27 inasema hivi: na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha Mwanakondoo. Unaambiwa ndani ya mji yule, ndani ya mji ule hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala mtu yeyote afanyaye machukizo, bali wale watakao kuwa wameandikwa katika kitabu cha Mwanakondoo.
Na wale watakao kuwa wameandikwa katika kitabu cha mwanakondoo ni wale ambao hawana laana kabisa. Sasa jitahidi mtu wa Mungu ili uweze kupenya katika mlango ulio mwembamba, ukaingia katika raha ya milele, na Mungu atakuwa pamoja nawe na Mungu atakusaidia. Kwa hilo fundisho kidogo ambalo nimepata nafasi hii ili nililete, likusaidie, likubariki, upitie hayo yote ambayo nimeyasema, na Mungu atakuwa pamoja nawe popote ulipo, kila uliponitazama, kila uliponisikiliza, Mungu na akubariki. Nikipata wakati mwingine tena nitarudi.